Haikufai.
Tabia uliyo nayo hiyo.
Ya kupenda kujisifu, majivuno na kujigamba mbele za watu itakupoteza.
Patrick Kamale. Yo, sikia rafiki yangu wewe,
Achana na tabia hiyo bwana, haikufai.
tabia uliyo nayo hiyo.
Ya kupenda kujisifu, majivuno na kujigamba mbele za watu itakupoteza. Kwanza lazima ukae ukielewa kitu kibaya ni kibaya tu, na vile vile kizuri nacho hakijifichi machoni mwa watu ni kizuri tu.
Majivuno hayafai ndugu yangu, elewa wewe ni kiumbe kama viumbe wengine. Binadamu tunaishi kwa kutegemeana. Kumbuka kinyozi hajinyoi, hajinyoi.
Kwanza lazima ukae ukielewa kitu kibaya ni kibaya tu,
Kibaya ni kibaya, kizuri ni kizuri.
na vile vile kizuri nacho hakijifichi machoni mwa watu ni kizuri tu.
Sifa ngoja usifiwe Bwana, usijaribu kujisifu mwenyewe. Sifa ngoja usifiwe Bwana, usijaribu kujisifu mwenyewe. Walikuwepo waliopenda sifa duniani kabla yako ndugu yangu we. Walikuwepo waliopenda sifa duniani kabla yako ndugu yangu we. Kama vile Adolf Hitler kwa kupenda sifa alifanya mauaji ya kinyama.
Alikuwaua.
Nduli Idi Amini naye alijigamba ataikorofisha Tanzania. Kati ya wao wengine hawako tena, na waliopo hivi leo hawajiwezi tena.
Kwanza lazima ukae ukielewa kitu kibaya ni kibaya tu,
Ni kibaya, ni kibaya tu.
na vile vile kizuri nacho hakijifichi
Majivuno we, acha maneno, kinyozi hajinyoi.
Uliwaitwa na Idi Amini uliwapoza.
Acha maneno, acha majivuno we, acha maneno, kinyozi hajinyoi.
Ubinafsi na roho mbaya havifai.
Acha maneno, acha majivuno we, acha maneno, kinyozi hajinyoi.
Ubinafsi na roho mbaya havifai.
Acha maneno, acha majivuno we, acha maneno, kinyozi hajinyoi.